Shule yetu ni miongoni mwa shule 11 za manispaa ya Mpanda zilizopokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Shule yetu imepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kati ya fedha hizo, shilingi milioni 11 na laki 4 ni gharama za ufundi, lakini shilingi milioni 68 na laki 8 ni gharama za ufundi pamoja na viti na madawati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu iliyoambatana nao, kwa sasa ujenzi unaendelea na tupo kwenye hatua ya msingi kuelekea kumwaga jamvi kwa madarasa mawili. Madarasa mengine tuko kwenye hatua ya msingi.
Fedha iliyopokelewa ni milioni 100, makisio ya mahandisi ni milioni 100. Fedha iliyotumika bado hatujafanya malipo. Hatua ya mradi tumefikia 20% ya utekelezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kumekuwa na changamoto kama zifuatazo: kuchelewa kuidhinishwa kwa fedha za mradi katika mfumo wa malipo wa fazi wa TAMISEMI na kusababisha mradi kuchelewa kuanza kutekelezwa kwa wakati, na nguvu ya wanajamii wa Misunkumilo kuwa ndogo.
Sisi tumepata madarasa 51, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na katika hayo madarasa 51 kuna baadhi ya maeneo kulikuwa na changamoto ikiwepo kukosa maeneo ya kujenga. Kwa hiyo unavyoona kwamba madarasa haya yamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ni kwa sababu hiyo moja, kukosa maeneo ya kujenga hiyo miundombinu, lakini ya pili tuna shule ambazo zina vyumba zaidi. Kwa hiyo tukaona kwenda kuvipeleka tena vyumba vingine pale ni kama kwenda kupeleka mahitaji ambayo hayahitajiki kwenye eneo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tukaamua sasa kujenga sekondari mpya mbili. Kwa hiyo hapo mbele unaona tunaanzisha sekondari nyingine mpya kupitia madarasa ya 51 ambayo tumeletewa na Mheshimiwa Rais. Lakini kuna kata nyingine inaitwa Rungwa ambako nako kuna idadi kubwa ya watu kwa sababu ndo kunajengwa mji unaelekea huko. Kwa hiyo population ni kubwa na tulikuwa na sekondari moja pale ambayo tuliona kabisa kwamba haikizi. Kwa hiyo tumeanzisha pia sekondari nyingine kule mpya. Kwa hiyo kwenye haya madarasa 51 ya mama ambayo ametuletea yametusaidia kupata sekondari mpya mbili. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa kweli tunaendelea kumwombea Mungu na tunawashukuru viongozi wetu wote akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa usimamizi mzuri, Mheshimiwa DC na timu yake, kwa kweli wamekuwa ni watu wa kutusaidia sana kusimamia na kutoa maelekezo mbalimbali ambayo pengine yamekuwa yakifanya manispaa ya Mpanda kuwa namba moja kila siku kwenye miradi kama hii. Na tunakuahidi tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hata safari hii tunaamini tutakuwa namba moja.
Miradi ni mizuri na ukiona tumeshafikia mahala kama hapa, maana yake ni kwamba hapa tunamaliza kesho kutwa. Muda sio mrefu hapa tunakuwa tumemaliza. Na nimeshuhudia nikijaribu kuangalia namna ambavyo ujenzi wa awali unavyoanza, inaonekana kabisa hapa tunakwenda kutengeneza kitu imara. Mawe ya kutosha, cement ya kutosha, vitu vilivyopangwa, mafundi wako moto, lakini kwenye site ukifika unakuta timu zimetoshea. Mafundi wapo, wataalamu wapo, kwa hiyo kazi inakwenda. Wito wangu kwenu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri ujenzi huo kama ambavyo tumeanza mpaka mwisho, kwa kuzingatia kwamba fedha iliyotoka ni fedha kwa ajili ya darasa na madawati, lakini ubora wa madarasa hayo vizuri, kuanzia hapo chini kwenda juu. Kuna sehemu nilikuta pale kwenye changamoto alisema kwamba usafiri, baadhi ya wafanyabiashara kuwa na kazi kubwa zaidi, miradi mingi. Tuangalie pia hizi fedha zikija, tukiletewa huku fedha na mama, miradi ambayo tunatekeleza kwa force account ni miradi ya kugawana fedha pia na Watanzania wenzetu wa kwenye maeneo ambayo yapo. Kwa hiyo pia tutazame, hakuna sababu ya muuzaji mmoja wa vifaa kurundikiwa kazi kubwa wakati kuna wauzaji wengine pia. Tugawaneni hizi fedha ili kila mtu aweze kuzifaidi na kuzizungusha. Tunaona au tayari keshapewa kazi kubwa, mfano madarasa 6 7, huyu hatoweza. Nendeni mkampe na mwingine pia naye aweze kupata riziki. Lakini na mafundi pia tugawanye kazi. Unaweza kukuta fundi mmoja anapewa kujenga madarasa 20, 30. Mwisho wa siku kazi kama haijaisha, mnaenda kumkamata bure, muweze kuvurugana naye, wakati kumbe nyinyi wenyewe ndio mmempa kazi nyingi, na mkoa una mafundi wengi, mkoa una wauzaji vifaa wengi. Kwa hiyo tujaribu pia kuwapunguzia stress au tunaowapa kazi kwa kuwapa kazi ambazo zinawatosha kwa muda wao, ili kazi zingine pia tuwape na wengine tuweze kumaliza kwa muda unaotakiwa.